Sasa mimi natoa tamko kwa niaba ya viongozi na kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya. Ni marufuku kwa mmiliki wa baa ama grocery ama muuzaji yoyote ule wa vileo kufungua, kuuza na kukusanya watu kwa ajili ya matukio ya unywaji wa pombe kama sheria inavyoelekeza kabla ya saa 9:30. Naomba wamiliki wote wa baa, grocery, maduka ya kuuzia pombe, salamu hizi ziwafikie kutokea hapa Njiapanda ya Iringa. Hawaruhusiwi, ni kwa mujibu wa sheria, hawaruhusiwi kuendelea kufanya shughuli hizo za uuzaji wa pombe kiholela nje ya muda ambao unatakiwa kwa mujibu wa sheria. Maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa vijiji, polisi kata, Wenyeviti wa vijiji, simamieni utekelezaji wa tamko hili, simamieni utekelezaji wa sheria kama jinsi ambavyo afisa utumishi hapa ameieleza na kufafanua mbele kikamilifu kabisa. Jeshi la polisi linaendelea na msako kwa watengenezaji wote wa pombe haramu ya gongo katika wilaya yetu ya Moshi. Wenyeviti wa vijiji mnafahamu, wananchi hawa na watu hao wanaotekeleza utengenezaji huo wapo katika maeneo yetu. Lipeni ushirikiano wa kutosha kabisa jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenda kubaini maeneo ambayo yanatengenezwa pombe hii ya Moshi ya gongo, maeneo yanayokusanya na maeneo yanayouzia ni pombe haramu. Hatuwezi tukawa na jamii ambayo vijana wake kuanzia asubuhi, mchana, jioni wako hoi, wamelewa, hakuna kazi inayofanyika.
La ulevi, pombe. Pombe imekuwa ni janga. Wenyeviti wa vijiji hoi na hoi, watendaji wa vijiji na kata hoi na hoi, tunaomba, tuko chini ya miguu yenu, tuokoleeni hiki kizazi. Sheria zipo, sheria zipo. Iko sheria ya vileo, iko sheria ya vijiji ya mwaka 82 kifungu cha 7, maelekezo yako ya kutosha. Pombe zinywe baada ya muda wa kazi.
Na sisi ni viongozi, na sisi tunatakiwa tusimamie hilo jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kama viongozi tujue kabisa kwamba mtu anayestahili kuuziwa pombe ni lazima awe na umri wa kuanzia.